Habari. Hivi karibuni mahakama ilimtia hatiani Ole Ngai Sabaya pamoja na washtakiwa wawili kwa makosa ya unyang'anyi kwa kutumia silaha pamoja na makosa la unyang'anyi kwa kikundi. Kimsingi kesi yao ilikuwa ni kesi ya jinai ya 105 ya 2021 ambapo jamhuri iliwashtaki washtakiwa watatu akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Sasa siku ya leo tutaangalia kwa uchache jinsi gani kesi ilivyokuwa na namna ambavyo mahakama imetumia mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi ni kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai alituhumiwa kwa makosa matatu, makosa hayo mawili yakiangukia katika makosa ya gang robbery au kwa Kiswahili tunaweza tukasema makosa ya unyang'anyi wa kikundi na kosa lingine la unyang'anyi kwa kutumia silaha. Kimsingi naweza nikasema kwamba kwa makosa haya yote makuu matatu ambayo mahakama imemtia hatiani, sheria kanuni ya adhabu ya sura ya 16 imeeleza kwa ujumla makosa haya na adhabu zake. Ukisoma kifungu cha 285 mpaka 287A kimeeleza kwa undani makosa haya na pamoja na adhabu zake, ambapo mahakama hivi karibuni imemtia hatiani kwa makosa haya makuu matatu, lakini pia kimsingi ikatoa adhabu ya kumhukumu miaka 30 jela, ambapo adhabu hii kwa kila kosa imemhukumu miaka 30 na makosa na adhabu hii ataitumikia au itaran yote kwa pamoja. Sasa nikiwa nimezungumza haya, kimsingi tunafahamu kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zingine imempa haki mtu ambaye ametiwa hatiani kukata rufaa kama ambapo atakuwa hajaridhika na maamuzi yale. Lakini kimsingi naweza kusema kwamba kutokana na sheria zetu za maadili ya wakili sitaweza kwenda ndani zaidi kwa kuwa kuna sasa hivi kuna rufaa ambayo inaendelea. Lakini pia ningependa kuzungumzia swala la utawala wa sheria au kwa Kiingereza wanasema rule of law. Hapa nataka tuzungumzia sasa katika dhana ambayo binadamu wote ni sawa na usawa mbele ya sheria. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 na marejeo yake, ibara ya 12 imeelezea binadamu wote ni sawa, ikiwa na maana kwamba binadamu huzaliwa huru na wote wanakuwa wanachukuliwa ni sawa mbele ya sheria. Lakini pia katika ibara ya 13 ya katiba yetu imeongelea usawa mbele ya sheria. Sasa kimsingi naweza katika kuzungumza ibara hizo zote kuu mbili, tunafahamu kwamba kesi hii ya Ole Ngai Sabaya imeleta mshtuko kwa wanajamii wakiwa hawajategemea, tukiwa tuna mazoea kuona viongozi wakuu wa serikali wakiwa wamepandishwa kizimbani. Lakini kimsingi kama ambapo sheria zetu zinasema na katiba yetu inaongea wazi kwamba katika usawa wa sheria binadamu wote huchukuliwa wote ni sawa na hakuna sheria ambayo inatakiwa itungwe au itatungwa kuleta ubaguzi kwa namna moja au nyingine. Sasa unaweza kuona kwamba kama kiongozi atavunja sheria moja kwa moja, sheria itachukua mkondo wake na kumpeleka na kumtia hatiani pale ambapo kosa lile litathibitika mbele ya mahakama. Sasa kimsingi ni kwamba unaweza kuona kwamba hata kama ni mtu ambaye kimsingi anakuwa ni kiongozi mkubwa wa serikali, atapofanya jinai moja kwa moja anaweza kushtakiwa. Lakini wananchi wanaweza kujiuliza mbona viongozi wengine ni viongozi wapi kwa mfano ambao wanaweza kushtakiwa. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa tu kinga rais kushtakiwa kwa makosa ya jinai aidha atapokuwa madarakani au atapotoka madarakani. Lakini kwa mujibu wa sheria zetu zote hasa za sheria za jinai imeelekeza wote kwamba viongozi wote wanaweza kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Nikiwa nimeongea hili ni kwamba sasa tunapokuja katika dhana ya utawala wa sheria ni dhana pana sana, nikiwa na maana kwamba pale ambapo tunataka kwamba tumesema haki imetendeka, kimsingi lazima tujue haki ile ni haki maana yake ni nini.
Tunaposema neno haki ni jambo ambalo mtu hupewa anachostahili. Sasa unaweza kuona katika haki jinai ni kwamba hata mtu kutiwa hatiani na kufungwa pia ni haki. Mtu kushtakiwa, kukamatwa na kushtakiwa pia ni haki. Sasa kimsingi ni kwamba tumeweza kuona kwamba matamshi ya viongozi wa serikali na wa kisiasa wakiwa na asasa wa kisiasa, unaweza kuona kwamba wamekuwa wakisema haki itendeke. Sasa kimsingi mwananchi angetaka kujua kwamba haki itendeke kwa minajili ipi. Tunaposema utawala wa sheria na usawa mbele ya sheria, lazima pia tufahamu kwamba sheria ile haitabagua wala haitajali kwamba mtu huyu ni mtu fulani, mtu huyu ni tajiri au maskini. Lakini kimsingi tukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 imeeleza wazi kwamba mahakama ndiyo ambayo imepewa uhuru, imepewa mamlaka ya kutoa haki. Sasa kimsingi unaweza kuona kwamba unaweza kukuta mtu mtaani anasema kwamba haki haijatendeka. Sasa ukimuuliza kwamba haki haijatendeka katika minajili ipi, anashindwa kujieleza. Sasa katika mazungumzo haya unaweza kuona kwamba mtu yule hana mamlaka kwa mujibu wa katiba yetu ya kusema haki imetendeka au haijatendeka. Na pia sasa hivi tumekuwa tukiona matamko mbalimbali ya wanasiasa wakiwa wakizungumzia kwamba haki itendeke, haki haijatendeka. Sasa unaweza kujiuliza kwamba haki haijatendeka kwa minajili ipi? Wakati wewe sio mahakama wala sio chombo chochote ambacho kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 imepewa mamlaka. Kwa muktadha huo unaweza kuona ibara ya 30 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza wazi kwamba imeweka mipaka katika haki ambazo haki, uhuru na wajibu ambao tumepewa kwa mujibu wa katiba yetu imewekewa mipaka. Sasa ikiwa mipaka kwa minajili kwamba haki ya mtu mmoja ambayo imetafsiriwa katika katiba yetu haitatumika kuingilia au kuzuia haki ya watu wengine au mtu mwingine au kwa maslahi ya umma. Sasa kimsingi ni kwamba kwa minajili hiyo unaweza kufahamu kwamba unaweza kuona kwamba haki moja ya mtu mwingine ni haki ya mtu mwingine pia. Nikiwa na maana kwamba haki yangu mimi ni haki pia ya mtu mwingine. Sasa kimsingi pale kwenye haki kuna wajibu. Ukisoma ibara ya 26 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza wazi pasipo shaka kwamba kila mtu atii utawala wa sheria na sheria ambazo tumejiwekea katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Sasa kimsingi ni kwamba pale ambapo utashindwa kutii sheria bila shurti, moja kwa moja kuna vyombo husika ambavyo umepewa nguvu kwa mujibu wa sheria zetu kuweza kushughulika na wewe. Sasa kimsingi nikiwa nimeongea hivi kwamba lazima tuwe na tufike sehemu ambapo swala hili kama sisi wanasheria tuwe ambao ni custodian wa sheria, tuweze moja kwa moja kutafsiri sheria na kuwaelesha jamii kwamba lazima kila mwananchi katika ngazi ya mtu binafsi mpaka ngazi ya kitaifa na cheo chochote ambacho anamiliki, lazima ahakikishe kwamba anaheshimu utawala wa sheria. Kushindwa kuheshimu utawala wa sheria, moja kwa moja tumejiwekea sheria na taratibu ambazo kimsingi zitashughulika na wewe. Sasa haijalishi kama mtu una cheo cha kisiasa au ni labda ulikuwa mkuu wa wilaya au mtu fulani fulani katika jamii ambapo kimsingi ukavunja sheria na ambapo inapelekea ni jinai, moja kwa moja polisi watashughulika na wewe ambao ni chombo au na mamlaka husika ambayo imepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria na katiba yetu kuweza kushughulika na mtu ambaye anavunja sheria. Lakini pia kuna dhana ambayo watu wanaisahau. Katika swala la jinai lazima watu wafahamu pia jamhuri pia ni mtu. Lakini mtu anakuta bana, mimi mtu nimeshtakiwa kwa kosa fulani, lakini mimi hawajanitendea haki. Lakini unashindwa kuelewa kwamba pia jamhuri yenyewe haijatendewa haki, kwa sababu kuna watu katika matendo yako ambayo umeyafanya moja kwa moja umewasababishia madhara. Sasa jamhuri kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu ambazo tumejiwekea ambazo zinaongoza katika swala zima la jinai imeipa jamhuri mamlaka ya kusimamia maslahi mapana ya wananchi au maslahi ya wale ambao umewatendea makosa kwa mujibu kwa njia moja au nyingine ambapo umevunja sheria. Sasa lazima tufahamu kwamba swala la kuheshimu sheria ni la kila mmoja wetu ambaye anapatikana ndani ya Tanzania. Kimsingi ni kwamba lazima kila mtu awe analazimika. Hii sio pia ni ombi, lakini mtu analazimika kuheshimu utawala wa sheria. Naweza kusema hivyo. Nataka kuongelea Swala moja ambalo limekuwa likijitokeza katika jamii yetu. Swala hili ni pia unakuta viongozi wa sasa wa kisiasa wamekuwa wakitoa matamshi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaingilia uhuru wa mahakama. Sasa kimsingi ni kwamba unakuta kwamba kesi inaendelea mahakamani au kesi imefika hatua fulani, lakini mtu amekuwa akitoa matamshi ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kuprejudice yale maamuzi mahakamani. Sasa ni vyema tukatoa elimu hii ili mtu ambaye anasema hakuwa anaelewa uelewa huu wa kisheria akafahamu. Wanasema ignorance of law is not a defense, yani kuto kuijua sheria sio sababu ya msingi au kutokutiwa hatiani. Sasa kimsingi unaweza kuona kwamba kanuni ya adhabu ya sura ya 16 imeeleza wazi. Kuna dhana moja inaitwa contempt of court, yani kuidharau mahakama, au moja kwa moja unaweza kukuta katika ibara, katika kifungu cha 114 kifungu cha kwanza, kifungu kidogo cha kwanza D, katika kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza D kimeeleza wazi kwamba matamshi au vipeperushi au maneno ambayo yanaweza kuzungumzwa na watu ambao wakasababisha kwamba yale ambapo wanaendelea mahakamani yakaweza kuwa prejudice au yakaingilia maamuzi ambayo yanaweza katolewa mahakamani, moja kwa moja atakuwa amevunja sheria na adhabu yake ni kifungo kisichopungua miezi 6 gerezani au na fine. Sasa kimsingi nataka nitoe tu rai yangu kwa viongozi wa siasa na wananchi. Unakuta wananchi wamekaa katika vijiwe vya kahawa au katika makazini, au wanasiasa wanatumia platform ambazo walizonazo kuweza kushinikiza maamuzi fulani yatoke katika dhana ya upendeleo katika upande ambapo wao wameegemea. Sasa kimsingi unaweza kuona kwamba kufanya hivyo ni kuweza kuivunjia mahakama contempt of court. Sasa unaweza kuona kwamba kimsingi adhabu yake si kifungo kisichopungua miezi 6 jela. Napenda pia ifahamike wazi kwamba ibara ya 107 A imeeleza kwamba mamlaka iliyopewa, imeelezwa chombo ambacho kimepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kutoa haki, na swala zima la haki ni mahakama. Sasa kimsingi unaweza kuona kwamba haki zetu ambazo zimeelezwa katika katiba, chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kutoa haki ni moja kwa moja ni mahakama. Sasa sisi ambapo tunasema haki haijatendeka au haki imetendeka au haki haitakwenda kutendeka, kimsingi tunaingilia uhuru wa mahakama wa kutoa maamuzi. Kimsingi katika muktadha huo, ibara ya 107B imeelezea uhuru wa mahakama. Katika shughuli nzima ya utoaji haki, mahakama haitakuwa inaingiliwa katika uhuru wake, rather than itakuwa inatoa haki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Rai yangu kwa baadhi ya viongozi wa siasa, lazima tufahamu kwamba uhuru wa mahakama hautakiwi kuingiliwa. Mahakama uhuru wake umelindwa kwa mujibu wa katiba, lakini pia haki zetu, wajibu na taratibu zimepewa kwa mujibu wa katiba, lakini haki zetu pia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeenda mbele zaidi, ibara ya 30 imeelezea mipaka ya uhuru wetu pamoja na haki zetu. Sasa kimsingi ni kwamba unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya watu mashuhuri na watu ambao wenye influence katika taifa hili wamekuwa wakizungumza maneno ambayo labda unakuta mtu anasema anamshinikiza rais, rais ashinikize mtu fulani aachiwe. Sasa kimsingi unaweza kuona kwamba sasa unajiuliza kwamba rais ana mamlaka ya kuingilia uhuru wa mahakama. Moja kwa moja unaweza kuona kwamba inakuwa ni kinyume na katiba yetu. Sasa kimsingi nataka tu niseme swala la utawala wa kisheria ni swala pana ambalo ina upande miwili. Nikiwa nasema hivyo kwamba kuna upande ambapo ni mchungu na upande mwingine ni mtamu. Sasa kimsingi lazima tuheshimu utawala wa sheria na tuachie vyombo husika ambavyo vimepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kuweza kutoa haki. Kwa kumalizia, ningependa kuongelea ni mafunzo gani ambayo tunapata au ni nasaha ipi ambayo tunapata kutokana na Na maamuzi ya kadha kadha ambayo yametokea katika jamii yetu, ambao kimsingi tumeona watu ambao ni viongozi wakuu wa serikali wakishtakiwa. Kimsingi ambao tunapata nasaha hapa ni kwamba lazima utawala wa sheria uheshimike. Na katika sheria zetu zimejiwekea wazi kwamba kila binadamu ni sawa na usawa mbele ya sheria, kwamba kutokuwa na double standards. Lakini pia kimsingi lazima viongozi ambao wamepewa dhamana na mamlaka lazima wafahamu kwamba cheo ni dhamana, ambapo cheo kinaweza kikawepo leo lakini kesho kisiwepo. Sasa kimsingi lazima katika utekelezaji wa majukumu yao watekeleze majukumu yao kwa uweledi, pasipokuwa kuingiza mambo ya kuvunja sheria. Maoni yangu, kuna jambo linaitwa balehe ya kiuongozi, hasa kwa viongozi vijana. Ushauri wangu ni kwamba mamlaka husika iweze kuangalia swala hili na kuweza kulidhibiti mapema, pasipo kuleta athari mbeleni. Kimsingi ni kwamba athari hii kama ikiweza kudhibitiwa mapema, haitaleta madhara makubwa hapo mbeleni. Maoni yangu ni hayo. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.